Haya, fundi bomba ameshamaliza kutengeneza bomba huko jikoni. Anamfuata bi mkubwa, basi nipe hela yangu mimi niondoke. Mama anamwambia, kijana, hebu taratibu, mbona uko speed hivyo? Kwani nilikwambiaje? Si nilikwambia ukimaliza kazi unione? Kijana anasema, mama nimeshamaliza ndo nataka niondoke. Mara bi mkubwa akamsogelea akamshika mkono, alafu akaanza kuzungusha wezere, anamwambia, vipi unaniangaliaje kijana? Ina maana haujavutiwa na chochote hapa? Kijana kweli akiangalia bonge la papa limenyooka pale, akaona oh, mama yangu, lakini mimi ungenilipa tu. Bi mkubwa akageuka tena mara ya pili, labda kijana hajaona. Kijana anachanganyikiwa kinoma noma, yani ni kwamba mama anataka azagamuliwe mixer kabisa, anamkumbatia kijana kuwa nizagamue, yani mimi nataka walau nionjeshe tu kidogo, alafu nitakupa hela zaidi ya hiyo tuliyokubaliana. Wakati kijana anajishauri shauri tu, mara baba mwenye nyumba ametokea huyu hapa. Yani ni kwamba huyu kijana sasa kayatimba humu ndani. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mzigo huu hapa umenyoka kabisa. Sasa unajua goma linaanzia wapi? Mzigo wetu unaanza kama hivi. Ni asubuhi na mapema kwenye hii nyumba. Unagongwa mlango, bi mkubwa akaenda kufungua mlango. Alivyofungua ni kijana na akajitambulisha yeye ni fundi bomba. Walikuwa wamemuita fundi bomba aje kutengeneza bomba, yani humu ndani mfumo wa maji haufanyi kazi vizuri, kwa hiyo anahitajika mtu ambaye atakuja kuwasaidia ili mfumo wa maji ufanye kazi vizuri. Si unajua bila maji hamna uhai. Kijana amefika, ila alivyopokelewa hapa ni kwamba hajaelewa hata kidogo, maana huyo bi mkubwa alompokea alivyovaa, yani akiangalia anaiona papa ile, kijana akaona ehe, ukisikia baba kaenda kazini, fundi kaja nyumbani, ndo hii hapa sasa. Kijana akaona hana cha kupoteza, japo bi mkubwa alikuwa anamchanganya, ikabidi aende kwenye kazi ilomleta, asije akauponza kwenye nyumba za washua hizi, ukiletaleta tamaa mafuta hayako mbali. Kijana ikabidi aelekee kuoneshwa kazi ilipo huko ndani. Sasa kijana humu ndani yupo yeye na bi mkubwa tu. Huyu mama mwenyewe anavyomuona kijana anamtolea ulimi, yani kuwa kijana ukijichanganya nitakunyonya. Kijana akaona ehe, leo kazi imepata mfanyakazi. Kijana akaenda mpaka jikoni huko, akawa anaoneshwa sehemu ambapo panavuja, yani maji hayawezi kupanda vizuri, watu hawawezi kuosha vyombo humu ndani, yani jikoni maji hakuna. Sasa mama alivyoinama anaonesha kijana, anaangalia kazi, anaangalia mzigo, anaangalia kazi, anaangalia mzigo, anaona he, leo kazi ipo. Na baada ya kuoneshwa kazi, ikabidi kijana angalie namna gani sasa anamaliza majukumu yake aliyomleta humu ndani. Kijana akaingia hapo chini akawa anachungulia ili amwambie bi mkubwa shida ni nini, na ikiwezekana pia aseme hata bei ni bei gani, wakubaliane waone kama hiyo kazi inaweza ikafanyika. Lakini kwa huu mshangazi ulivyo ni kwamba kazi lazima itafanyika kwa bei yoyote tu, hata kama mshangazi hauna hela, hii kazi ni rahisi tu kufanyika. Kijana ameichungulia kazi na ameona kazi inahitajika nini, ikabidi amwambie bosi kuwa unajua hii kazi ili ifanyike inatakiwa, lakini kila anavyotaka kuangalia, yani akitizama, yani bi mkubwa amemsimamia hapa, yani amemsogezea mzigo, yani kijana akitoa macho tu mzigo huu hapa na ulivyojichola ukamchanganya kweli kijana hadi akasimama. Bi mkubwa akaanza kumshika, anamwambia hebu ngoja kwanza, hivi mbona hivi haujaona kitu chochote hapa? Kijana anasema mimi nimeona hii kazi ninayotaka kuifanya. Bi mkubwa akamwambia hebu ngoja, acha kujifanya kama mtoto. Bi mkubwa si anaanza kumshikashika kijana, anamsogelea ile kama ampige mate, alafu anamwambia ina maana hujavutiwa na mimi? Kijana anasema hebu mama ngoja kwanza, niruhusu kwanza nimalize hii kazi ilionileta humu ndani, alafu vitu vingine tutaongea. Bi mkubwa akamshika vizuri akamwambia hebu niangalie vizuri. Kijana akasema nimeona vizuri, yani uko vizuri na umenyooka kabisa, lakini ungeacha mama nimalize hii kazi alafu vitu vingine vyote vitaendelea, mimi nakuahidi, yani kila kitu kitakaa sawa, niruhusu tu nimalize hii kazi. Bi mkubwa akasema sawa, usije ukaniongopea, ujue mimi nakusubiri huko, ngoja niondoke ili uwe huru kufanya kazi zako. Kijana akasema sawa mama, nitashukuru sana. Ikabidi bi mkubwa ajikatae hapo, amwache fundi bomba aendelee kutengeneza bomba, maana akiendelea kuwepo pale ni kwamba ili bomba linaweza hata lisipone, maana mambo ni mengi hapa jikoni mpaka kijana anachanganyikiwa, anaweza hata akachanganya hizi pipe. Mwisho wa siku kijana ameendelea na kazi huko, anasema huyu bi mkubwa hivi akili yake sio nzuri, hivi anataka mimi nifanye nini wakati kilichonileta humu ndani ni kazi? Mkubwa amekaa huko sitting room anamsubiri tu kijana aje, yani ni kwamba ukimaliza tu huko njoo huku na kusubiri, yani hapa nishajikoki tayari. Yani kijana unaonekana kwanza ni mtamu, unajua hawa vijana wanakuaga mashupavu hawa, kazi kazi hawa, anaweza akakushika hapa mpaka ukachanganyikiwa. Huku kijana anatengeneza huku anasema mama hautanipata hata kidogo, unanichukulia baridi, unaniona wapoapoa, mimi naijua kazi yangu na najua kuilinda kazi yangu na kuijali kazi yangu. Sasa kumbe humu ndani bwana hayupo bi mkubwa peke yake, japo kijana ameshaambiwa na bi mkubwa niko mwenyewe humu ndani, kwa hiyo kuwa huru. Sasa kuna hiki kifaza bwana kinakuja huku kinatembelea kile kigari cha wagonjwa wa miguu.
Kikawa kinaangalia huku jikoni, mbona kama nasikia mikelele, kuna mtu, mbona sielewi mke wangu, vipi kuna mtu huko jikoni? Bi mkubwa akawa anamwambia, si nilikwambia kuwa mfumo wa maji haufanyi kazi, ndo amekuja mtu kutengeneza, kwa hiyo huko kuna fundi anatengeneza. Jamaa akasema, sasa mbona hujaja kuniambia huko ndani kama kuna fundi yupo hapa? Akamwambia, sikutaka tu kukusumbua mume wangu, nilitaka tu endelee kupumzika, kwa hiyo usijali, ili mimi nitalimaliza, wewe nenda tu endelee kupumzika, usiwe na shaka. Mwanaume akasema, basi hamna tatizo lolote, mimi niko ndani, lakini niko bored sana, kama unaona vipi unaweza ukaja tukae wote kule. Mwanamke akamwambia, usijali, hatuwezi kumwacha mtu hapa peke yake kwa sababu hatumuamini, kwa hiyo wewe usijali, nikishamalizana na huyu nitakuja mume wangu, tutakaa wote, mimi tena kwa ajili yako, hata usiwe na shaka. Sasa upande wa pili kijana ameshamaliza kuifanya kazi yake na hapa amekuja kuchukua maokoto yake ili aondoke, kwa sababu si kazi imeisha, apewe ujira wake ili aendelee na maisha yake mengine. Bi mkubwa anamwambia, kwa hiyo vipi sasa, unakumbuka kuwa uliniambia nikusubiri hapa, tunafanyaje sasa? Kijana anasema, bi mkubwa bwana, unajua lakini mama akamwambia, lakini nini? Hebu ngoja. Akamshika mkono afu akamzungushia wezela, akamwambia, hebu tizama mwili wote kijana, hakuna namna yote unavutiwa kweli na huu mzigo. Kijana kiukweli akiangalia anaona kweli huyu mama anamchanganya, na bi mkubwa ameshapagawa hapa muda wote anamshikashika, mara amshike mikono amwekeshe kwenye kiuno, mara amnyenyue mikono juu. Kijana anaona toba, Mungu wangu, mbona mama utanivuruga sana. Na akiangalia hapa papa ilivyokaa ni kwamba Mungu saidia tu huyu fundi, sijui kama atatoka, maana fundi asije akaanza kutengeneza na vitu vingine. Mara kijana akaanza kumwambia mama, mimi sitafanya hivyo, nimekuja kwa ajili ya hii kazi hapa, kwa nini unataka mimi nifanye hivi? Wakati anaongea si mwamba kaja tena mume wa huyu mwanamke. Akauliza nini kinachoendelea hapa, mbona sielewi nini ambacho unafanya nini na mke wangu hapa? Ikabidi kijana amwambie huyu bosi, bwana, kiukweli mimi nilikuwa nimekuja kutengeneza bomba, lakini huyu mkubwa tena sasa hivi anaanza kuniambia bali sizielewi, yani eti anataka kama nimzagamue. Mwanaume akamwashia moto kweli mkewe, akamwambia unaona kijana huyu wa watu ni mtoto, ni mstaarabu, angekuwa ni mtu mwingine ambaye ana ushetani kama kwako sangesha kulamba hapa, yani ningekuja ningekuta manyoya tayari. Mwanamke, kwa nini haujiheshimu? Nini ambacho unakosa? Ni kweli mimi nimepata changamoto, nimekaa chini, lakini haina maana kuwa ndo sifanyi kazi. Kwa nini sasa usije kwangu mme wako ili nikuzagamue kila kitu kikae sawa? Ndo unaanza kutamani kila mtu anayeingia humu ndani, unatamaa sana mke wangu. Na kijana kweli akasema, bi mkubwa, hizo tamaa zako zitakuponza. Sio kila kijana anakuwa na tamaa kama unavyofikiria. Huyu ni mme wako, inabidi umthamini hata kama amekaa chini, ipo siku atanyenyuka. Ameshakusaidia vitu vingapi? Acha habari zako bi mkubwa. Mwamba kweli akampa mkono kijana, akamwambia kijana, wewe ni shujaa sana, vijana kama nyie mnahitajika sana maisha haya ili mfanikiwe. Kijana akamshukuru bosi wake na akatembea, akauacha sasa mzozo wa familia uendelee. Hiyo ni kesi tena ya familia. Mwanaume alimsema sana mkewe na kumwambia unanidhalilisha sana unavyovifanya, kiukweli sijapenda hata kidogo. Sasa sikia, mimi imefika mwisho, ondoka akachukue begi lako, tembea. Sitaki tena kuendelea kubaki na mwanamke ambaye anaweza akanidhalau nikiwepo humu ndani na akataka kufanya ushenzi ndani ya nyumba yangu. Bi mkubwa naye akaona pote ya pote, pumbavu nini, unilizishi wala nini, umekaa kwenye likiti lako hilo unategemea nini? Kazama mpaka huku kaja kuchukua nguo zake na amefika hapa, wangu wangu tu anataka kuondoka, lakini da, nafsi inamsuta kweli. Hivi kweli ni kwamba nimemfanyia huyu mwamba hivi kwa sababu leo yupo kwenye hiki kiti? Mbona ilikuwa tunapendana sana? Mwanaume tu anasikitika, anasema sitaki kuamini kabisa. Mwanamke ikabidi awe mpole tu, adondoke amuombe mwamba msamaha. Msamaha kakaza mwamba, akasema hakuna kitu kama hicho, ulichotaka kukifanya ni fezea, na kama vipi wewe amsha. Na ndio ikawa mwisho wa hii ndoa. Yani ukileta tamaa watu lazima waishi na wewe. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mwaka 2025 jamani, 2025. Acheni tamaa, tulia, lindeni ndoa zenu.